Karibuni katika Photoshop Skills. Tunakupa mautundu. Hii ni Photoshop Skills. Lengo lake kuu wewe uwe unique, wa kipekee. Tuje kwa leo tusome text effects nyingine. Hii tunasoma text effects inayokufunza wewe kuandika maandishi ya gold. Nataka niandike mwandiko kwa rangi ya dhahabu. Tunaandikaje? Gold maana yake ni dhahabu. Maana yake mtu asipate tabu, gold ndio nini? Rangi ya dhahabu. Tuanze, tusiongee sana kwa sababu somo kidogo limeshiba. Kuitafuta gold sio kazi nyepesi ujue. Sasa twende tuanze na kazi yetu. Kama kawaida yetu, hatukulazimishi usubscribe. Wewe mwenyewe ukiwa na masomo yanakuhusu utasubscribe. We sure, tuna uhakika utafanya. Twende kwenye somo letu. Tutaandika, tutafungua new layer, layer mpya. Kwa sababu hapa ni sehemu tutaka tuandike, kwa maana itabidi nifungue kazi mpya. Nitafungua new kazi. Andika labda mfano gold, gold effects, gold effects. Mkata naambia kwani usiandike Kiswahili. Wewe andika unachokitaka, mimi nimechagua Kiingereza. Control 0, Control 0 najaza screen au Control O, kwa sababu hii 0 muda mwingine inaitwa O. Kwa mimi nikisema O usichanganywe. Madamu bonyeza Control O imefungua folder jipya kukuletea kazi mpya, basi bonyeza Control 0 kwa sababu O wazungu muda mwingine hiyo 0 si 1 1 nakwambia O 1 1 0 7 0 2. So tunabaki he, namba ya simu kuna O jamani. Fikiria haraka upate jibu. Tuanze somo letu. Kitu cha mwanzo, layer yetu itaifanya iwe nyeusi. Mwingine ananiambia mwalimu, unapotuelewa ulivyoweka hii, mimi nimeseti tu, hata unaweza ukaseti tena isije kawa kesi nyingine. Somo lingine unaanzisha kesi nyingine. Mimi nitafungua text hii, layer yako ifanye iwe na rangi nyeusi. Kwa njoo hapa kurudisha rangi kwa default, kwa sababu rangi za asili ni ngapi? Mbili tu, nyeusi na nyeupe, kwa sababu ndo asili. Kwa bonyeza D ili kurudisha rangi za asili. Umeona imekuja nyeusi na nyeupe. Nataka hii rangi ya chini iwe nyeusi na rangi ya juu iwe nyeupe. Kwa nitafanyaje hapa? Bonyeza X kubadilisha. Umeona? Ila so problem, si hatulazimiki. Sisi tunakufundisha utumie, upende kutumia shortcut. Sina haja ya kuweka juu chini chini juu ili nibadilishe rangi, no. Bonyeza Control backspace ili umwage rangi ya 4 au inaitwa background, ya chini inaitwa background color hii. Bonyeza Control backspace ni mwaga rangi nyeusi. Kwa somo letu linaanza mwanzo kabisa, tutatumia rangi nyeusi ili effects yetu tuione vile inavyohitajika. Okay? Okay. Nitafungua new text. Kufungua text mpya, bonyeza herufi T. Jifunze shortcut. Photoshop ni somo refu. Okay, tunaendelea. Nitaandika Tanzania, kuna haja ya kubana vitu vichache kama hivi. Nitaandika gold kwa mfano, gold. Nikimaliza bonyeza enter. Tumesema mara kibao enter tunaikusudia hapa inapatikana wapi? Kwenye namba. Sio tunabonyeza enter, mbona mimi nabonyeza paragraph? Kama huwezi kubonyeza enter wakati upo kwenye sehemu ya kuandika hapa juu, umeona, bonyeza itiki, maana bonyeza, sije kupata tabu bure hapo. Twende namna gani sasa naibadilisha ili neno, nalibadilisha liwe gold yenyewe ambayo mimi nahitaji. Nitatoa copy ya neno, nitabonyeza Control J. Tumesoma kutengeneza copy, au unaruhusiwa kuja hapa ikokote ilete kwenye layer mpya, atakufungulia nini? Copy. Baada kufungua kazi mpya pia tunafundishana. Mimi nitaandika hapa gold, gold kwa mfano nitaandika nini? Hapa nitaandika dhahabu. Ta rename. Ku rename njoo hapo, bonyeza mara mbili, andika dhahabu. Andika kwenye maandishi. Usije kukulika huko. Kwa sababu ukibonyeza hapo utafungua vitu vingine, umeona? Bonyeza hapo kwenye maandishi mara mbili, pap pap. Sio hapa tena. Utafungua vitu vingine. Maliza. Nitakuza, ibonyeza shift ili ukuze maandishi yako yaonekane vizuri. Mimi nimefanya nini? Baada ya kukuza, badala ya kukuza, sijui nimefanya nini? Nitaizima kabisa, sasa sitaki sije kanipa tabu. Nitaizima, alafu nitakuja hapa nitaibonyeza hapa. No problem kama inacheza cheza, madamu uko hapa, njoo kwenye text, nitapunguza, nitazidisha tena, nitapunguza, nitazidisha. Tufanye neno langu ile hapo. Gold hiyo. Rangi ya gold. Sasa hivi nitafanya nini?
Nitaiweka sawa hii. Ukibonyeza V maana yake inakuruhusu kufungua hii move tool. Ndio hapa iweke kati kati. Basi mwingine baba kuandika herufi kubwa ataniuliza hapo umeandikaje mwalimu hapo? Kama tulivyosema, hii channel itawasaidia sana watu ambao washasoma msomo Photoshop. Kama hujawahi kusoma Photoshop, hapo chini tumeweka link hapo, tunarudia. Unasoma sasa hivi Photoshop shilingi 10,000 hela kawaida. Umechelewa, bei imezidi, watu wanakuambia kasome pale, usinishike shati. Weka katikati. Ukiona mishale imetokea hivyo mitatu minne hivi, inamaanisha upo katikati ya workspace. Nini kinafuata sasa hivi? Kinachofuata sasa hivi ni setting. Hata ukiwasha ina tabu. Imebadilika na ile, utaichukua copy kutoka hii Control J vizuri, kwa sababu natakiwa size iwe moja. Kwa set kabisa, alafu ndio weke copy. Fungua effects ya effects iko hapa, nadhani tunajua wote. Njoo hapa, chagua gradient overlay. Kawaida gradient overlay inafanya nini? Inaweka black and white. Overlay zote zinatengeneza black and white, lakini hii ni default, yani ndio unapochagua gradient overlay inakuletea black and white, lakini unaweza kubadilisha kivipi? Bonyeza hapa sisi, badilisha unachokitaka. Kwa sisi tutakuja tutabadilisha, tutabonyeza hapa pap, tutakuja sasa hapa tutaandika, tutaanza kuseti rangi ya mwandiko wetu. Tutaanza na hii, njoo hapa. Hii ndio iko mwanzo kabisa. Bonyeza mara mbili pap. Kama inakupa tabu, kisha select, bonyeza hapa pap, itafungua. Ndio hiyo hiyo moja, hamna tofauti. Hapa andika, hapa kuna namba tutakupa ili upate rangi maalum. Tunahitaji rangi kama ya gray, kama gray fulani hivi. Tutaipata kupitia hizo namba, hamna haja ya kuumiza kichwa kati namba hapa zipo. Andika namba 2 4 1 4 6, maana yake nikikwambia tu andika hivi andika hivi, pia hata hizo namba zenyewe zitakupa tabu. Andika 2 3 kama tunaandika namba ya simu. Maana ukikwambia namba si 200 ngapi utakuchanganya. Mwingine anasoma Kiswahili. Ukimwambia 208 ishi 2000 si ngapi unampa tabu. Andika tu 2 kwa sababu kila mtu anajua namba. 2 2 3 8. Inachange rangi, tunaitafuta rangi maalum hapo. Mwisho tutamalizia na rangi 173. 173. Maliza. Hii ni upande wapi? Kushoto. Twende kwenye kulia. Select, change. Hapa pia kuna namba ila zinatofautiana. Katika R hapa tutaandika namba tofauti na hizo. Andika 193 193 katika nini? Inakuja hapo. G andika 172. G maana yake ni green, yani rangi ya green, si rangi gani? Sio mzungu. 172, andika 172. Alafu mwisho kabisa malizia na rangi namba 81 ambayo hiyo ni blue eh. Hii B maana yake ni blue. Rangi ya blue, blue unajua ni Kiswahili kwa. Sinimaliza. Ila hii tutaitumia tena hapo baadaye. Kwa hiyo tutafanyaje? Tutaisave. Unaweza kaandika jina. Tutaandika labda number 1 ili tuikumbuke. Bonyeza new, bonyeza new. Atafanyaje? Ataiongeza. Usibonyeze save, save anaenda kuia kwenye kompyuta huko mzunguko mrefu. Unaona anakuletea huko ya uje kuisave huko. Mimi sitaki ije kusave huko. Nikisave huko maana yake nini? Nikichagua save atanisave kwenye kompyuta, maana yake nini? Ipo siku kama nitazihitaji nitakuja hapa nitazifanyaje? Nitaziona hizi. Kwa sababu unaruhusiwa kuload. Kuload maana yake ndio unafungua zile ambazo ushawahi kuziseti. Ila wewe bonyeza set peke yake na save hapa, maana yake ukisha tena Photoshop upya atapotea. Sasa nataka kishusha tena Photoshop upya isipotee, bonyeza save. Nisha save hapa, bonyeza okay, tumeseti rangi ya mwanzo. Umeona? Mwingine hapo mtu haraka haraka atasema bwana, ah, mpaka hapo imetosha. Hiyo kabisa rangi ya nani kabisa hiyo. Bado. Hiyo bado, hiyo bado kabisa. Yaani hapo ndo kwanza kuna kucha. Kwenye style seti za nje sasa. Kwenye style chagua kitu kinaitwa reflected. Tumeweka style reflected. Maana hapa sisi tumeseti kitu kimoja tu hapo, usipate tabu. Baada hapo njoo hapo, select bevel ambayo inaweka style kama ya madini fulani. Select ili uone settings zake. Hapa kidogo tutachukua muda katika hii sehemu ya bevel. Tunataka tu seti tuone nini tunafanyaje? Tunafanya. Leo tu hapo hilo. Sija kukupa tabu. Hii si niweke wapi? Acha niweke hapa. Si naona hapa inaonekana vizuri.
Tunataka tuone hata herufi go hiyo ya nani ya dhahabu. Kitu cha mwanzo hapa tutachange technique. Tutachagua kitu kinaitwa chisel hard. Maana kama sisi tumeset kitu kimoja tu, hii chisel hard. Tukitoka hapo tutashuka chini hapa kidogo, pia tutachelewa hapa. Kuna hii sehemu inaitwa gross contour, ifungue, chagua kidude. Bonyeza mara moja imetosha. Ila unaweza kubonyeza mara mbili ili ifunge kabisa. Usije kupata tabu baadaye. Anaambia nimechagua lakini sioni kinachoendelea. Tumefanya selection hapa, tumeongeza kitu. Bonyeza nini katika upande wa hiyo nini engo, hiyo inaitwa engo. Usije kupata tabu hapo. Angle, hiyo lugha ya watu. Engo wanaita engo. Andika 120. Usije kupata tabu. Mimi nakuandikia namba maalum, tunakufupishia mzunguko. Kuna ncha kwenye mwandiko, kuna kitu kinaitwa ncha. Ncha tunakusudia glow. Waarabu wanaita hafa. Nataka hii hafa iwe laini zaidi. Weka tiki hapa. Hii inaitwa anti aliased. Hii inafanya kazi ya kuweka ulaini ncha zile ziwe smooth, yani zisiwe ngumu ngumu. Opacity yangu hapa kuna opacity nitaandika 75. Hapa sisi tupo kwenye shading, so si tena ukakurupuka ukaenda huku juu. Huku hamna hata sehemu ya opacity, na hapa weka 75. Zote mbili tumeweka 75. Sasa hivi kuna effect ya gold ipo humu, lakini kuna weusi, umeona? Tabii tujaze weusi tupoteze. Tunauondosha vipi? Tumia size, hii ni size. Zidisha mpaka weusi upotee. Unaweza kuzidisha kidogo kidogo. Pap. Umeona? Maneno yamejaa, umeona? Weusi umepotea. Sasa hivi nikitoa iangalia. Maandiko yangu kama siuelewelewi huu. Hebu nitaweka bold ili tuone vizuri. Hapa nimechagua regular. Vizuri sana. Kuna sehemu bado hazijaonekana hapa. Kwa nitarudi tena kwenye effects zangu, kwenye tulishia hapa, tupo hapa. Katika size nitazidisha tena mpaka hizi pia sehemu zote zijaze hizi. Vizuri sana. Ishushe. Ya kote imejaa. Bado cheza na hapa, angalia. Ishajaa. Nitaijaza na hii ili isije ikatusumbua baadaye. Hii nitaiweka bold na yenyewe nilisahau kuweka bold hii hapa, hii gold effects. What's problem? Nitaiziba isinipe tabu. Nitachagua bold hapo, itakuwa imefanana, ni zote zitakuwa ziko sawa. Nitaiwasha dhahabu yangu, zimeingia ndani, umeona? Itatusaidia baadaye, kuna kitu tutakuja tukifanya baada ya kumaliza hiyo. Nitarudi kwenye setting yangu. Mwingine ananiambia mwalimu, da kazi yenyewe yani mara unaenda unatoka unaenda unatoka, sijui kama tumaliza leo. Sijali. Kuna kitu hapa kinaitwa si wanasoma wanajua wenyewe. Hii hapa imeandikwa DEP. Isome mwenyewe unavuja mwenyewe CDS CDF kitu gani? Hii hapa, njoo hapa sasa hivi, njoo hii sehemu hii. Neno gumu kidogo. Lakini nimelitafuta sijalipata katika kumbukumbu, katika nini unasema maktaba yangu ya maneno. Andika 100 hapa, andika namba 170 170. Angalia nimetengeneza nini? Yaani mwanzoni ilivyokuwa 100, maana ilivyokuwa nimetengeneza effects ambayo inanionyeshea kazi yangu sasa hivi imefikia level gani. Yaani nimetengenezea nini? Kama ncha ncha fulani, kazi yangu nione kama bevel yenyewe. Bevel ni kuona kitu kama hali fulani ya uchuma, kwa sababu hii ni madini, haya ni madini. Madini ya dhahabu ukiyashika kama hali fulani hapo katika mfumo fulani wa chuma. Kwa hiyo ndo tuna set hapa iende hivyo. Maana usije kaniuliza kwa nini tuna lazima ya kutumia bevel. Tuna lazima kwa sababu tunatumia mfumo wa madini. Kama uhitaji unataka tu rangi, unaweza kuachana na hiyo bevel, usipate na tabu, usije kukuumiza kichwa bure, akupelekea mpaka hata somo lenyewe usielewe, kuuliza tu kwa nini mwalimu atumie hiyo bevel wakati mimi sitaki nitumie. Tukimaliza hapo, kuna kitu kinaitwa inner glow. Njoo cheze nacho pia. Inner glow hapa tunacheza na nini? Ncha za mwandiko wetu. Tutaanza na blending yake. Chagua multiply. Kuna kitu kinaitwa multiply hapa. Ni somo refu, tutakuja tulisome hizi blending zinafanya kazi vipi. Tutachagua multiply. Kila unapochagua mabadiliko unayaona automatically.
Nimechagua multiply, hii namba sikupe tabu, mimi nitaificha hii hiyo ya nyuma hii kwa kikidude hiki. Na kisije kuumiza macho bure. Utakuwa unaangalia hapo, unaangalia hapo. Mimi nimeweka hapa sasa hivi multiply, opacity andika 50. Weka 50 au zidisha iwe 50% au 50%. Kiarabu 50%. Mimi nibonyeza sehemu ya rangi, usiniambie nibonyeza wapi. Hii rangi pap. Kama iko hapa, hakikisha unaweka tiki hapo sababu huko ni sehemu ya gradient tena naongeza rangi zaidi ya moja. Mimi sitaki huko. Njoo hapa pap, fungua. Si unataka tutengeneze gold. Ndio subiri tumalize hapo. Bahati mbaya gold sisi tunayo hapo Tanzania hapo, lakini inawezekana mpaka hivi leo sijui na miaka 70 hujawahi kugusa gold. Wewe kijana wa miaka 30 hata hujui gold yenyewe ipoje, unaisikia. Bahati mbaya inaweza katokea siku kajiuliza hivi hii gold watu wananunua kwa sababu ya nini? Mbona sio ni faida? Nitafungua hapo. Hii sehemu ya rangi tunakuja kuchagua rangi. Pia tutaandika code maalum ili isije zikafanyaje zikatusumbua. Sisi tunacheza na RGB. Kwa kwenye R tutacheza na 232, yani 232. Katika G ambayo ni sehemu ya green, rangi ya kijani nakusudia. Andika 128 na rangi ya mwisho andika 31, namba 31, 31. 30, tumezoea kusema 30, 31. Andika 30, bonyeza 30, wachagua, yani andika 31. Yani 31. Kuna rangi ya gold imekuja kwenye mwandiko lakini haijajaa kote. Kuza size, kuna sehemu ya size hapo. Kuza mpaka rangi hiyo ya gold ijae. Mimi nitakuza. Angalia. Umeona kuna rangi imejaa kwenye mwandiko wangu. Umeona? Hatujamaliza. Safari bado ndefu sana. Yaani hiyo safari ndefu sana. Hapa tuna layer mbili. Tuna layer mwanzo na tuna layer ambayo tumeitoa copy. Tulisema tunahitaji mbili. Kwa hiyo ya mwanzo mpaka hapa tumemalizia kwenye inner glow. Tutabonyeza pop. Na kisija kasema du msomo wenyewe kama tuleni, yani picha tupo kwenye effects ya mwanzo tu tumechukua masaa. Sasa hiyo effects ya pili itachukua masaa mangapi? Tunajitahidi ili kupunguza muda. Sasa hivi njoo kwenye kuselect hii effects ya pili, hii text ya pili. Kama kawaida tutapeleka kwenye text effects. Hapa tutacheza na stroke. Tumeleta stroke. Tutakuja hapo hapo kwenye gradient. Katika gradient hii rangi iweke kwenye ile rangi ambayo tumeisave kule mwanzo, ambayo ndio hii tulisave kama unakumbuka, tukaandika namba 1. Bonyeza. Kwa sababu nataka tutumie hiyo hiyo ili effects yetu iende sambamba, yani stroke yetu iende sambamba na rangi husika ya nini? Ya gold. The change style, tutaiweka tena reflected. Hii ni stroke, lakini nimeweka bado sio ni kitu, kwa sababu stroke yangu hapa ilipo ni inside. Ukiweka center maana yake inakuwa ipo katikati, sisi tunataka iwe outside. Chagua hii. Tumeiweka sasa hivi gold yangu ipo outside. Nikifungua najua tena mwalimu ona kama inaharibu haribu kwenye vitu vyenyewe kama vinaharibika. Usijali. Setting hatujamaliza, tupo kwenye setting. Yaani kama tunashusha window. Punguza size ya hiyo stroke, andika namba 8. Tuje tena kwenye bevel. Katika bevel tunataka tuchukue style ya stroke yetu tuiathiri. Ingia hapa, mbili, tunataka stroke emboss. Ndio stroke emboss. Hapa pia kuna tekniki hapa kuhakikisha unaweka ile ile ambayo tumechagua mwanzoni kule, ambayo inaitwa chisel hard. Kama hujaiona ichague chisel hard. Tutaweka style hiyo 8 ya stroke yetu ambayo mwanzo tulichagua 8 katika upande wa nini size na kusudia hapa. Si 72 weka 8. Hapa. Hakikisha hapa hii ndio imeselectiwa katika shading. Hii ambayo tuliselect mwanzo ndio hii imeselectiwa. Kama imetolewa ichague hii. Kama miti miwili imepanda juu milima sijui nini. Na kisha inafanya kazi anti-aliasing ambayo inaondosha ncha kali katika stroke. Tutaongeza effects nyingine, network control. Tufanye kitu chochote hata kama ilivyo, usipate nayo tab. Tumalizie na nini anaita outer glow. Tunaongeza vitu, baadhi ya vitu hapa ili effects yetu, ili dhahabu yetu ionekane hasa dhahabu. Kizidisha opacity nitapunguza 41 kwa tatizo. Twende kwenye color, Andika 2 3 tuliotumia nyuma hapo katika inner glow kabla hapo 1 2 8, na mwisho nitamalizia ngapi? 31. Najua somo refu kama treni, hata kukumbuka unapata tabu, ila usijali. Nitabonyeza okay katika size yangu izidishe, weka la, umezidisha sana, angalia huko nyuma, unaona kinachotokea, hiyo ni nyingi sana. Weka 57, yani kama effects fulani mwako, kitu kama hicho, naongeza punguza, cheza nao mwenyewe mzuri sana. Ninaongeza mwako, punguza, fanya hapo 60, 60. Sio lazima iwe 60, iwe ngapi, wewe mwenyewe una set huko. Angalia macho yako yanavyokupeleka. Punguza kidogo. Unataka kucheza na speed? Angalie. No, speed itaniharibia. Rudisha nyuma. Iache hapo. Bonyeza okay. Tumemalizia na nini wanaita outer glow. Tumeongezea mwako. Bonyeza okay. Katika Word pia tuna outer glow. Tunaongeza mwako nje, yani katika pembe za mwandiko. Kwa sababu tumemalizia na outer glow. Kilichobaki sasa hivi nataka tutengeneze melemeto. Melemeto ndio nini? Yaani hii si gold bwana, gold sina melemeta. Sasa nataka nitengeneze melemeto. Hapa tutatumia kitu kinaitwa brush. Njoo juu kabisa neno dhahabu, yani layer ya mwisho, fungua layer huku juu. Mimi sihitaji ni sio hapo, hii ni sehemu ya mwako, hamna haja kufanya nini wale. Njoo hapa kwenye brush, chagua brush. Uki right click itakugea option za brush. Si hatutumii hizi brush ambazo wametumia watu, zihitaji. Fungua hapa, mwambie bwana, sababu hizi ni brush ambazo unashuka kompyuta unapofungua, yani unaposhusha Photoshop utazikuta hizi. Si hatutaki hizo. Njoo hapa, mwambie sisi tunahitaji kitu kinaitwa hii hapa, the sorted brushes. Bonyeza. Atakuuliza swali, unataka hizi zingine tuzitoe tuweke hizi mpya? Mwambie no. Usizitoe nini, usije ukaharibu kaa, usije ukaharibu, kwa sababu mimi kazi yangu nyingi natumia brush za kawaida. Mwambie append. Maana yake ataongeza brush ile ndani ya brush zilizokuwepo, hataondosha zile. Njoo tena hapa hapa, mwambie bwana, mimi sitaki hizi kwa sababu siwezi nikajua brush gani niichague. Niwekee list. Nataka nione list ili nione majina na picha zake. Hapa tafuta brush inaitwa cross hatch. A C hapa ni O cross hatch hapa. Ziko mbili hapa, chagua hii ya 48. Usifanye kitu chochote. Bonyeza mara mbili ili uweze kuitumia. Umeona? Unaruhusiwa kuzidisha na kuipunguza. Nikibonyeza sasa hivi ataniwekea mwako, lakini kwa vile sijachagua rangi, angalia ameniwekea mwako rangi gani? Sielewi. Kwa nitachukua rangi ambayo nahitaji iwe ndio mwako. Kwa nitakuja hapa. Bonyeza Alt ili ufungue inaitwa nini? Ukibonyeza Alt inakuruhusu tool ambayo unaitumia kubadilika kwa nini? Kwa color picker, kuchukua color. Chagua rangi ambayo unaona itakuwa nzuri ikiwekwa itakuwa inawaka vile vilivyo. Weka mwako. Kwa mfano, weka sehemu yote ambayo unahitaji iwe mtu akiona na inawaka, labda hata hapa. Hapa ionekane vizuri eh. Weka hapa. Ionekane vizuri. Nitazidisha kidogo. Hii hapo, nitazidisha na hiyo. Nitaweka na hapa. Umeona gold eh? Nitawekea hapa pengine. Hapa nimeweka kwa mbali. Nitaweka tena hapa. Hauwezi ukaweka huko kwa sababu hii ndo hii sehemu ya kati hapa ndo chimbuko la mwangaza la mng'arisho. Kwa hiyo huwezi ukaweka ukafanya hapa hapa. Sasa unakuwa unacheza tena. Kwa sababu mwangaza unatokea wapi? Kwa lazima hii sehemu ya kati iguse sehemu ya asili ili hiyo sehemu nyingine iwe kama ndo mwako wake. Umeona? Sio nyingi sana mpaka mtu akahisi bwana edit kasharibu haribu kazi yenyewe. Sio nyingi sana.
Hii ni brush. Nini maana brush? Maana kama sihitaji naweza nikaifuta. Njoo hapo ifute, si haiharibu kitu. Usije ukasema utaharibu kazi yangu, ifute iweke tena, what is problem? Si hapa. Njoo hapa kwenye brush tena, chagua tena brush, itakuja hiyo brush ambayo ulikuwa umeichagua. Weka sehemu ambazo unahisi nikiweka itaniwekea ng'aro naohitaji mimi. Umeona? Umeona ina meremeta hii. Umeona? Weka popote panapohitaji wewe. Hii hapo umeweka kitu kinaitwa gold. Usiweke sehemu ovyo ovyo, weka sehemu ambazo unahisi nikiweka gold yangu itapendeza. Hii hapo hiyo nimeweka sana, ingawa atasema du. Wewe mwenyewe utajua mwonekaje kaje huko. Gold yetu hapo. Hiyo miako iweke kwa effects vizuri ili isije kawa mingi ukawa tena kazi yenyewe baada ya kutengeneza ukawa umeharibu. Usisahau channel hii inakutaka wewe uwe wa kipekee. Bado hujajiunga na masomo yetu Photoshop, tumekwambia kuna link hapo chini tumeweka kwa masomo ya Photoshop. Kompyuta pia inakupa tabu. Kwa nini upate tabu? Kuna kozi 5,000 sasa hivi unasomeshwa somo la kompyuta kutokea zero kabisa mpaka unafika huku tulipo sisi. Maana kwanza ukaja hapo ukaangalia ukaona mimi sitaki mambo hayo. Sababu kuna wengine wanakuja hapa anatafuta walimu. Anaangalia tu anaangalia akiona sasa ndo nini? Mimi nataka nisome sasa ndo nini? Mimi nataka gold ya nini? Asanteni.